Kwa Wakikuyu unaweza stukia watu wamekufa kama sita bila reason. Watu si wagonjwa, magonjwa zingine hata hazipatikani, lakini ukiuliza unastukia kuna dawa ililetwa huko na walikuwa wamepewa warning na clan. Wakikuyu wamekaa wakikufa wengi, boma moja unapata watu kama sita. Ukiuliza unasikia ni dawa, but watu hawawezi sema kwa sababu wananyamazanga. Guys, wacheni niwaambie, I just need to create awareness. I'm not against culture. Hata mimi nimezifanya na saa zingine naonanga it's like zile nilifanya, it's like witchcraft ama cult. Guys, welcome to my YouTube channel, Msema Ukweli na research tunafanya pamoja. Leo nataka tuguzaguze mambo ya dowry. Kwa Wakikuyu imekuwa ni serious guys, na watu wanaonanga kama ni jokes. Hii kitu ni serious. Kuna do's and don't. Na watu sahi wamefika place wanasema as long as I'm a born again Christian, there is no way I can be doing them. Cannot, there is no way I can be performing some rituals. Yeah, my question is, ni watu wangapi wanazifanya na wanaogopa isiwafuate? Kitu ingine, kuna zile vitu unasikia watu walifanya, unaangalia unaona, ah, ni kama mimi sitafanya, but baadaye inakuja kukuaffect. Especially kuna place nilienda mazishi juzi, last week but one, na tukaenda nikaona kaburi nne fresh, na tunaenda kuwekelea ya tano. Kuuliza uliza hivyo unastukia nyanya yao aliletewa dowry na hakuwa amepelekewa na bwanake, na bwanake alikufa. Kuna zile vitu mingi sana watu wanastahili kujua but hawako informed. Especially kama wasichana. Msichana umeolewa place, bwanako amechinja mpaka mbuzi. Unajua Wakikuyu kuna zile dowry watu unastukia wamemwaga damu. Sasa hiyo kumwaga damu, can you undo it? Kwa sababu nimekaa kurealize siku hizi, unajua millennials wengi waliona juu ya kuwekana mimba. So unastukia wengine marriage zao haziwork. Wamefika place umefanyiwa hizo mambo zote, alafu kidogo kidogo mnaachana. What happens? Ni nini mtu anastahili kujua? Unastahili kurudisha hiyo dowry. Na ukirudisha hiyo dowry, kama kuna damu ilikuwa imemwagwa, can you undo that culture ama hizo rituals? Kwa sababu saa zingine unastukia watu wanakufa, alafu unajua watu wengine wanasema tu hawataki kuongea. Saa zingine unastukia kuna mtu amesema mimi nimeokoka, mimi hata sitaki dowry. Kidogo kidogo unastukia si alisema hataki dowry, watoto wanaanza kukufa. Miaka 2 amezika watoto wanne, anaambiwa haya, si ulisema hata dowry ziziletwe. As in, kuna zile vitu zimekuwa zikihappen lakini watu wanaogopa kuongea. Mimi nilisema lazima ni create awareness. So guys, siku hizi imefika place kuna trend. Mwanamke alikuwa amelipiwa dowry, inafika place anataka kurudisha. Guys, wachaneni nazo. Kamati ya roho chafu itasema na exaggerate. Wachani niwaambie, there is no way watu wanaweza kufa kama sita na watu wa clan walikuwa wamewawarn msikule hiyo dowry. Nini ina happening? What if bibi ameolewa mara ya kwanza? Kama mwingine aliniambia mamangu ameolewa boma tatu, bwana ya kwanza alikuwa amepeleka mbuzi. Unaniget? Alafu wanawake wanafika place wanasema ai, mbuzi mbili. Na unajua as long as hizo mbuzi mbili zilikuwa wazee wamekaa chini na wakasema mbuzi mbili zimeletwa na mkaandikiwa balance. My friend, ukiolewa na mwingine kubali tu upepetwe karai bila kulipiwa kitu, ama mfanye venye mnaweza fanya, muulize wazee mjue ni nini itafuatwa, kwa sababu saa zingine watu wanaassume vitu zingine na zina happen. Na saa hii najua nikisema hivyo kuna mtu utastukia akisema hey, ni uongo, hey, ni kifo inakuanga imeandikwa. Uwe ya Wakikuyu inakuanga serious, na mniulize. Mimi najua na nimefanya research. Nimeuliza watu wengi, unastukia watu wananiambia Esther. Kuna mwingine aliniambia shosho yangu amezika watoto 10 na yeye amekufa wa mwisho. Nikamuuliza kwa nini? Ai, yeye alisema kwenye mamake alikuwa ameolewa, haezi pelekea huyo mwanaume juu si ati hakuwa babake. Wachani niwaambie, kulingana na culture, mimi nitawaelezea yenye tu najua. Mwanaume mwenye ameoa mamako na amepeleka dowry, huyo ndio unapelekeanga. Anapelekeangwa na watoto. Umeget? Yule mwanaume mwenye amelipia mamako dowry ndio unastahili kupelekea dowry. Lakini sasa shida ni wanawake wakitoka kwa marriage na walikuwa wamepelekewa kitu hata kama ni kidogo, wakiolewa wanapelekewa ingine na hawataki hata kurecognize ile ya kwanza. Yes, hiyo ni kitu yenye imekuwa ikihappen kwa sababu kuna mtu aliniambia, imagine mamangu aliniambia babangu hakupeleka kitu. Kuuliza nyanyangu ananiambia, we babako hata alichinja mbuzi. Wazazi saa zingine wanafanya watoto wapatwe na nuks. Kwa sababu we kama umeolewa place ingine, ambia watoto wako ukweli. Yeah.
Hakuna venye watoto wako watapelekea bwanako dowry na bwanako yule baba yao watoto walikuwa wamepeleka kwao. So guys, saa zingine vitu zingine nikiwaambia mnaona kama ni jokes. Wachani niwaambie vitu zingine. Kitu ingine nayo imekuwa serious. Mwanaume, as long as uko na umeoa bibi wa pili, there is no way unaweza pelekea bibi wa pili dowry na hujalipia wa kwanza. Bibi wa kwanza lazima umpelekee dowry, na ninakwambia mfanye research. Ukipelekea bibi wa pili dowry na hujapelekea yule wa kwanza, hiyo nuksi inaingia kwa huyo mwanamke ama wewe. Yes, juu saa zingine unastukia mtu ameoa bibi wa pili, amepelekea huyo wa pili dowry, wa kwanza hajampelekea na they are still together. Unless huyo mwanamke ameenda ameolewa place ingine. Lakini as long as mumezaa na yeye watoto na hajaolewa kwingine akapelekewa dowry, ha, my friend, unastahili kupelekea huyo bibi wa kwanza dowry. Achani niwaambie, saa zingine vitu zingine zinafika place. Nakumbuka kuna story mwanaume aliambiwa unapelekea bibi wa pili dowry, hatuwezi kubali, pelekea wa kwanza. Akasema mimi simpendi. Are you still together? Yeah, but anifurahishangi, simpendi. Akaambiwa hapana, hey, utapata nuks. Hakusikia. Alienda akaita huyo bibi yake wa kwanza akamwambia mimi nataka nikupee kitu tumalizane. Akamwambia hapana, mimi sitaki kuolewa. Mimi sitaki unilipie mahari. Akaenda kwa wazee akasema alisema hataki. Na si mko pamoja na mko na watoto wanne. Akaambiwa, akasema juu hataki, akaambiwa rudi kwake kwa sababu ukipeleka hii nuksi itakufuata ama ifuate mwenye unaoa. Alienda tu kwa huyo mwanamke akamwambia, we shika 50,000 tumemalizana. Ameona wazee, ameona wazazi wapi? Dowry ikapelekwa. Miezi 3 haikuisha, mwanaume akakufa. Bibi mwanaume si amezikwa. Kukakaa mtoto mwenye walikuwa amezaa akakufa. Bibi saa hii alizikwa. Nikiwaambia mfanye research ya mtakangi, dowry kwa Wakikuyu inakuanga big deal. Sijui kama ni cult. My question is, watoto wetu wataendelea kufuata? Okay, saa zingine inafika place unaambiwa usipofanya hivi utapata nuks. Usipofanya hivi watoto wako watakapitia. Ni nini tutafanya? Kwa sababu saa zingine unastukia hata wale wanaume wazee wenye tunastahili kuuliza maswali ndio wanafanya vitu zingine hata hamuwezi elewa. Kwa sababu saa inafika place watu wanasema mimi nimeokoka, hizo ni vitu za watu wazee. Kidogo kidogo unastukia akiwa mzee ndio ameanza kuambiwa unaona watoto wamekufa watatu, itabidi upeleke. Ndio anaanza kutafuta wazee apeleke mahali. Wacheni niwaambie guys, we just need to create awareness. Na Wakikuyu wale wazee tutengenezeeni kitabu. Kuna kitabu kweli, kwa sababu watu wanastahili kusoma mambo zote. Saa zingine umeolewa na umezalia mtoto kwenu. Hata nilishangaa kuona juzi watu wakisema kuna mbuzi inatoleangwa huyo mtoto. Sijawahi jua. Mimi nadhani ukioa msichana na ako na mtoi ni hivyo tu, wewe utapeleka tu dowry. Nilisikia msichana sijui anastahili alipe wazazi. I don't know. Ati msichana anastahili alipe wazazi. Mimi ile kitu najuanga. Once umezalia kwenu, huyo mtoto as long as wazazi wako ndio wamelipa bili ya hosi, ananemiangwa kwenu. Unaona kama tiaro chafu. Uwezi name mtoto kwa kina babake na umezalia kwenu. Hiyo sasa najuanga hiyo ni sure bet. Lakini kama tiaro chafu, hey, hey. Swali lingine nilikuwa nataka kujiuliza. Kwa sababu kwa Wakikuyu unastukianga, unasikia fununu. Unaona huyo mzee venye amekula hiyo dowry itamuaffect yeye na watoto wake. Kwa nini? Hajalipia bibi yake dowry na amekula, itamuaffect. Kidogo kidogo mnasikia ako na cancer stage 4. Nataka niwaulize, okay, najua culture inakuja na inaletwa na lifestyle, vitu zingine mingi, but mbona kwa Wakikuyu watu wanapata cancer juu ya dowry? Mimi nataka tu mnijibu kwa sababu sijui, kwa sababu there is no way dowry inaweza letwa within miaka 2 kumezikwa watu wanne na unastukia ni kansa wote. Kansa inaingilia wapi na culture za Wakikuyu? Culture ni bad luck ama kansa inakuja juu ya? Kwa sababu guys, simfanye research, unastukia watu wanne wamekufa na kansa kwa boma. Ukiuliza kabisa, ai, si walikula mali ya sister yao na mama yao hajaolewa. Vijana wamekufa watatu na msichana mmoja. Wenye tu walipokea hiyo dowry. Kale kamoja kenye akakuwa akaja affectiwa. Guys, we just need to talk about it. Kwa sababu najuanga watu wanaogopanga kuongea hizi story kwa sababu wanaogopa kujajiwa na society. Kama tiaro chafu ukiwaambiwa ukweli. Nimesema before you comment. Uchunguze, uulize ni Wakikuyu wangapi wamekufa juu ya dowry. Ni wanaume wangapi wamepelekea mabibi zao dowry. Mnaniget? Kwenye wamepeleka mama ya huyo msichana hajalipiwa dowry, unastukia nuks.
Saa zingine hata unastukianga watoto wanazaliwa wanakufa, ama unastukia kuna wengine wanazaliwa wako na shida, kwa sababu unastukia hiyo jina, huyu nyanya yao alikula dowry na hakuwa amelipiwa. Watu wanafika place wanavuka mipaka, na saa zingine wazazi wako greedy. Umeletewa dowry ya kwanza. Kwanza kuna mwingine aliniambia, "Esther, nilikuwa nimeoa msichana mwingine, nimempelekea dowry, mimi nilikuwa nimepeana 30,000. Lakini sasa baadaye nilirudi kurudishiwa hiyo 30,000 na ni after 20 years. 20 years ago 30,000 ilikuwa mingi sana." So unastukia amepata mwingine analipa 100. Unaona vitu kama hizo ndio zinafanya watu waangamie. Na kuna wale watu wanaagi wanasema, "Ah, hapana, we ukigonjeka hiyo ni bad luck." Guys, fanyeni research. Kwa Wakikuyu nimewaambia watu wanakufa wengi na culture, na mfanye research. Na saa zingine unastukia hizi vitu zimekuwa serious. Kuna mtu aliniuliza, kwa sababu kuna video nilipost ikaenda viral. Kuna mtu aliniuliza, "Mbona ulifikiria kuongea hii mambo ya dowry ama victim?" Mi dowry yangu kuna zile vitu nilifanyishwa, wachani niwaambie, nikaona kwani naingizwa kwa mashetani. Kuna zile rituals una perform unashindwa, watoto wangu watafuata hii shit. Mpaka unajiuliza, hizi ni serious guys, we just need to talk about it. Wacha watu waongee. Kama kuna zile familia zinafuata mambo ya dowry mfuate. Kuna zile familia hata hawashughulikangi, kwa sababu kulingana na Kikuyu culture, venye mamako alitolewa dowry ndivyo unatoleangwa, inaendanga hivyo. Kama kwenu dowry haiwezi pelekwa before mchinje hivyo, lakini lazima uzifuate. Swali yangu ni, mtoto ameolewa, tuseme ameolewa outside the country, hizi rituals zote zitafanywa? Kwa sababu saa zingine unastukia kuna zenye mnaambiwa lazima mfanyie kwa nyumba ya msichana kwenye ameolewa, sijui lazima ifanywe nini, vitu zingine tu hazieleweki. We just need to talk about it guys, kwa sababu imekuwa ni serious na watu wanajifanya hypocrite, hawataki kushikanisha. Guys, we just need to talk about it. Na before ni end hii video, nataka nisome maswali zenye nimeulizwa na watu guys, kwa sababu watu wameniuliza maswali venye nimeanza ku create awareness about hii mambo ya dowry. Kuna mwingine ameniuliza, "Esther, mamangu alipeleka dowry 5 years ago kwao, lakini alikuwa ameambiwa asipelekee mamake dowry kwa sababu mamake hajalipiwa dowry. As in, kutoka apeleke dowry, brother zake watatu wamekufa na sister yake mmoja. So wanaambiwa lazima wapate wazee kwa sababu hiyo boma itaisha yote." Nikamuuliza, na shosho yako anaulizwa anasema aje? Shosho yangu anasema yule mwanaume alikuwa ameoa mamake ni step father yake na hata mpelekea dowry kwa sababu hakuwa anampenda. Unaona emotions zinafanya umalize watu kwa mboma. Kwa sababu wewe kama ulikuwa unachukia step father yako, usiingize kwa watoto. As long as alikuwa amelipa dowry, unastahili kupeleka guys. Haya, hiyo ni swali ingine. Twende kwa ingine. Esther, nataka unisaidie. Mamangu ameolewa na wanaume watatu wenye najua, tuko kwa mwingine wanne. So as in mamangu ako na maex watatu, tuko kwa mwingine. Sasa anataka kupeleka dowry na anasema babangu ndiye alikuwa bwanake wa pili, alikuwa amepeleka mbuzi tatu na akapeana 16,000. But nikiuliza mamangu anasema anataka kulipiwa mahari na huyu mwingine na hatarudisha ile ingine kwa sababu walipeleka vitu bure. Unaona madharau. Kama watu walipeleka hata ngiri 5 au azipelekangu odd number, zinapelekangu even number. Kama walipeleka 6, si unastahili urudishe hizo. Na by the way, hii mambo ya kurudisha dowry ni serious kwa sababu nashangaa kuna yule mwanaume hata hataki arudishiwe dowry, anasema as long as wako na watu, mko na watoi, hataki kurudishiwa. Na wewe na kielele yako unasema si ni yeye alikataa, unaendelea. Hiyo bado iko na effect hiyo, mtaniandikia kwa comment guys. So what are we going to do? Hizi maswali ni mingi, siwezi maliza kusoma. But kuna ingine hapa, wacha nisome hii ya mwisho. Kuna mwingine anasema grandfather yangu alikufa juu ya dowry. Aliletewa dowry na wasichana wake watatu, na alikuwa anaambiwa hakuwa ameoa shosho yetu. Esther, kutoka grandfather akufe, kutoka grandfather akule hiyo dowry, ngoja. Watu wamekufa Watoto wake sita na yeye tumemzika last year. Sasa mamangu ndio amebaki na aniko yangu mmoja, na huyo aniko yangu mmoja amekufa na kansa. Ngoja, ameandika vibaya. Ehe. Okay, aniko yangu ako na kansa. We, mnasikia? So wanauliza, tunajiuliza na mamangu, tutafanya nini ndio tuzuilie mama yangu na huyu aniko yangu asikufe? Na usisahau huyu aniko yake ashapata kansa. Okay, nikamuuliza, na hao wengine wamekufa na nini? Akaniambia ni kansa bado. Hebu mniandikie kwa comment, kansa inaingilia wapi na dowry? Kwa sababu watu wanasema ni lifestyle. Guys, hii ni maswali yenye tunastahili kujiuliza. Si understand mbona mambo ya culture inafanya watu wakufe. We just need to create awareness, tukuwe na conversation mzuri, na kama ni Kikuyu Council of Elder mnastahili mtuambie ni nini watu hawastahili kufanya. Lakini saa zingine unapata hata hao wazee ndio unastukia mtu ameletewa dowry na msichana mmoja, ameletewa dowry na wanaume wawili na wanakula. Poverty is the enemy. Watu waache kuwa greedy. So guys, thank you very much for your support. Nawapenda sana. Subscribe to my YouTube channel, guys. Tutaendelea kuongea hii mambo tukicreate awareness. Bye.